Yeah.
Kuna kitu kiliibuka katika mkutano huo wa waandishi wa habari na mabenchi ya ufundi pamoja na wachezaji kuhusiana na klabu ya soka ya Azam kutajwa kama klabu ambayo inakamia game hasa inapokutana na hizi timu mbili, Simba pamoja na Yanga, na kesho anakwenda kukutana na Yanga. Hii inaweza ikaathiri vipi mchezo wa kesho kwa upande wa Azam? Inaweza ikawaathiri popote?
Kwa upande wangu, kwa jinsi mimi nilivyojaribu kumfikiria jinsi hata anavyozungumza Ongala, kwa jinsi unamuona kama hiyo kauli inamtesa, yani inamgusa.
Inamgusa.
Anakuambia mimi sijai kudisrespect timu ambayo nakutana nayo ama kuichukulia poa, sijui kama nipata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana kinaonekana kina uwezo wa kuweza kwenda kufanya mechi yenyewe, labda Ongala akataka kuprove kwamba yeye akamii game kubwa, bali anashinda game kubwa, sio kama nipata. Tukaona ushindani wa kweli ama tusione ule ushindani wa kweli kutokana na vitu ambavyo vitakuwepo vinatokana na hiyo kauli, lakini all in all, mtu ambaye atakuwepo na quality naamini itaweza kwenda kuamua uwanjani. Quality haijawahi
Na hapo kwenye quality hapo.
yeah.
Kevin Robson anapenda sana kutumia neno quality imeamua. Kwenye mchezo wa kesho quality inaweza ikaamua kwamba nani ndo ana quality sasa kesho.
Wote wana quality vikosi vyote, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mtu ambaye ameongelea kwamba Azam FC wanakamia mechi, nafikiri mchezaji wa Young Africans ambaye ni Fiston Mayele, sio mwalimu ambaye alikuja aka disrespect, na imekuwa mjadala mkubwa zaidi kutokana na kile kitu ambacho kimefanyika siku ya nyuma. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri itakuwa ni kauli ambayo itafanya Azam siku ya kesho akapambane zaidi, yaani wakaenda kwenda kuhitaji ushindi katika fainali ile. Then Young Africans watahitaji kuwa na game ambayo itakuwa na domination kubwa zaidi, yani kuwa na game ambayo itakuwa na ubora mkubwa zaidi ya Azam FC kutokana pia na kile kitu ambacho anakifanya. Ubora na mchezo wenyewe, ukiangalia aina za timu zote mbili, Azam FC na Young Africans, kwa upande wangu nafikiri Azam na choose Azam mbele ya Young Africans siku ya kesho.
Kesho unawachagua Azam.
Kwanza mbele ya Young Africans. Kwanza kutokana pia na training yao matokeo, pia Young Africans wanakosa baadhi ya wachezaji wao siku ya kesho. Anamkosa Fiston Mayele ambaye ndo top scorer eneo la mbele. Anamkosa mtu kama Stephane Aziz Ki. Maybe Aziz Ki anaweza asiwe kitu ambacho kitamata sana, lakini Mayele katika mchezo wa muhimu kama ule, maana yake unahitaji striker ambaye anaweza akakusaidia wewe kwenda kuweka magoli katika eneo la mbele. Na katika michezo dhidi ya Azam against Young Africans dhidi ya Azam, Stephane Aziz Ki amesaidia sana Young Africans katika mchezo wa pili. Young Africans alishinda goli 3-2. Fiston Mayele ni mmoja kati ya striker ambaye atafanya backline ya timu pinzani isiwe comfortable wakati wanacheza.
Lakini kuna Musonda yuko pale, kuna Mzize atakuwepo bwana mdogo pale. Unaogopa nini? Yaani
Sio, yani sio
Kitu gani ambacho kinafanya uwe na hofu?
kitu gani kinakufanya uwe na hofu usiwachague Yanga mbele ya Azam?
kwamba, yani sio kwamba nakuwa na hofu na Young Africans, na sio kwamba nimesema Young Africans anaweza ashinde, lakini kwangu mimi nimeselect Azam FC kwa sababu quality pia kikosi chao kinaweza kwenda kumatch na quality ya kikosi ya Young Africans. Then ukiangalia pia trending ya matokeo ya Azam msimu huu dhidi ya Young Africans. Yes, mchezo mmoja amepoteza, lakini angalia jinsi gani ambao kwa anatoa game ngumu sana kwa upande wa Young Africans. Abdul Sopu amekuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anatoa game nzuri akikutana na Young Africans. Asipohusika katika kutengeneza goli basi atafunga goli kwa upande wa Azam. Then unaangalia midfield ya Azam FC, then unaangalia mchezo wa mwisho wa Azam FC nini ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni game ambaye wanaokutana timu mbili zenye ushindani mkubwa sana, Young Africans pia na Azam FC. Then waenda kukutana pia walimu wawili ambaye wana mbinu nzuri, kwa sababu Ongala pia ni mmoja kati ya mwalimu ambaye ametoa ushindani kimbinu mbele ya Robertinho akiwa na klabu ya Simba, mbele ya Nasreddine Nabi akiwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo timu zote mbili zilivyocheza against wao kwa wao, unaona kabisa picha game hiyo itakuwa na moja kati ya sehemu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kutokana pia na pitch yenyewe ambayo inaenda kwenda kuchezeka. Mkwakwani ukiruhusu goli moja au magoli mawili, game is over. Kwa sababu timu inaamua tu kwenda ku defense. Tuliangalia finali ya jana, watu maybe tulikuwa tunampa nafasi kubwa sana City ashinde magoli mengi.
Lakini fainali ilibadilika. Kwa hiyo katika game ya kesho watu wengi wataweka 50-50 kutokana pia na jinsi ambavyo Azam walivyokuwa na msimu bora against hizi timu kubwa. Ukiangalia pia katika mchezo wa fainali inakuwa na demand tofauti kwa kila timu. Yes, mwalimu ataamua dakika 90 hizi tusitumie kwenda kuamua msimu wetu ukawa bora zaidi tukaondoka na kikombe. Hiyo kwa upande wa Azam FC. Young Africans wanaweza kaamua kwamba dakika 90 hizi tuamue tukachukue treble kwa msimu huu tena kama msimu uliopita. Kwa hiyo kwa upande wangu itakuwa ni moja kati ya game ambayo ina ushindani mkubwa, lakini Azam FC wana nafasi kubwa zaidi ya Yanga kuchukua kombe.